Mheshimiwa Waziri, mashindano haya huwa yanafanyika kila mwaka kwa mujibu ya kalenda ya CHANETA. Mashindano haya hutumika kuchagua timu ya taifa inayowakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, kupata timu bora na pia kupata timu bora 6 za kutuwakilisha katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki na timu 6 bora za kushiriki mashindano ya Muungano ambayo tunatarajia yafanyike mwezi Oktoba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni timu za klabu bingwa 15 ambao 6 kati yao walipanda daraja mwaka 2023. Zilizopaswa kushiriki mashindano haya ni 24, lakini kutokana na sababu zisizozuilika ni timu 13 tu ndio zilifanikiwa kufika hapa. Timu zilizo hapa ni kama zifuatavyo: Magereza, Uhamiaji, TAMISEMI, Mapinduzi, Jeshi Stars, Mbweni JKT, Nyika, Mbeya JKT, Suma JKT, Njombe, Polisi Manyara, Singida Queens pamoja na wenyeji Polisi Arusha. Ndugu mgeni rasmi, katika maandalizi ya mashindano haya tulifanikiwa kuwasiliana na wadau ambapo wakiwemo TRA pamoja na Coca-Cola. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa wafadhili hawa wawili kwa kutuwezesha kufanikisha mashindano haya na TRA akiwa ni mdhamini mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa inayotukabili CHANETA ni hii ya kukosa wafadhili wa uhakika na wa muda mrefu. Naomba kukufahamisha kwamba tayari tumeanza mazungumzo na taasisi kadhaa ili mdhamini wa muda mrefu apatikane, na tayari tunaona mwelekeo mzuri wa kulifanikisha jambo hili. Tunachukua fursa hii ya kukushukuru kwa dhati kabisa wewe binafsi pamoja na wizara yako kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa ambao umekuwa ukiipatia CHANETA katika jitihada zetu za kutafuta wadhamini. Tunaendelea kuomba msaada wako na wizara yako katika ya azma yetu hii ya kutafuta wadhamini wa kudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tunakabiliwa na ukosefu wa miundombinu na vifaa vya mchezo wa netboli, makocha na waamuzi wenye viwango vya kimataifa. CHANETA tunaomba kusaidiwa kutatua changamoto hizi ili mchezo unyanyuke na ulete matokeo bora. Tunaomba serikali iweze kuona uwezekano wa kutujengea viwanja vya netboli sambamba na miundombinu ya AFCON na vile vile katika hizo arena za Arusha, Dodoma na Dar es Salaam. Sisi kwa upande wetu tunakuahidi jambo moja, kwamba kamati ya utendaji tutafanya kazi bila kuchoka kutekeleza maagizo ambayo wizara yako imetupatia ili kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo huu wa netball unakwenda kufufuka rasmi. Kama sote tunakumbuka, netball ilikuwa inashika namba 2 baada ya football. Sasa hivi hali kidogo imekuwa ni tofauti, lakini Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi, ndani ya siku za hivi karibuni baada ya mkutano wetu tayari tumejipanga CHANETA kwamba wote tutakuwa tunaangalia mbele kwa mtazamo mmoja. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba netball inapanda kwa kuanzia basi kwa mchezo namba 2, ili baadaye Basi hata iwe mchezo namba 1, kwa sababu hakuna linaloshindikana. Kwa mara nyingine tena tunakushukuru sana, tufikishie salamu zetu kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa azima ya dhati aliyonayo kuendeleza michezo nchini. Tunamhakikishia kwamba mchezo wa netball utashika nafasi nzuri muda sio mrefu kuanzia sasa. Tunakushukuru wewe binafsi, waziri mwenye dhamana ya michezo, serikali yetu, vile vile tunashukuru BMT. Lakini mwisho kabisa na sio kwa umuhimu, tunashukuru timu zote zilizoshiriki na kwa ushirikiano mkubwa waliotoa.